Wapendwa mapadre, paroko pamoja na wasaidizi wake, mwenyekiti pamoja na timu yako ya uongozi, viongozi wa Chamelo, viongozi wa vyama mbalimbali, watawa wote, familia ya Mungu Kristo, Chamelo, simameni. Chamelo, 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 simameni. Kama umetoka Chamelo, simama juu. Asante, nimewaona. Nitakuja huko. Nitakuja huko. Naomba muendelee kujiimarisha wana Chamelo, kwa sababu hamu yangu kuona mkienda kwa spidi zaidi. Pongezi kwenu wote, wazazi kuruhusu watoto wakaja mafundisho, makatekista kuwafundisha, viongozi wa parokia mkasimamia mpaka baba paroko akafanya yote akaenda vizuri. Tujipongeze, pongezeni wote. Pia nawapongezeni kwa jinsi mnavyoshiriki mambo mbalimbali katika level ya jimbo. Fungu la 10 kwa kweli mlitia fora. Sikutegemea, unajua, niwaeleze ni kweli tu kabisa. Nilipoona Ilazo namba 4, kuna maparokia mengine majiant ya miaka, lakini top pale. Super. Naomba muendelee hivyo hivyo, sawa eh? Asante sana. Makatekista, naomba msimame makatekista. Masista mnaosaidia kufundisha watoto na wale makatekista, naomba msimame. Najua kazi yenu ni ngumu, lakini naipongeza sana. Bila ninyi mapadri tabu kabisa. Nyinyi ni mikono ya mapadri. Naomba mketi. Tuwapongeze basi jamani. Hivi nikiwauliza, watu wazima mlioko hapa, wangapi mko walimu? Jeshi. Najua mpo walimu wa shule za msingi na sekondari, mpo wengi. Sasa niliposema makatekista, kwa nini mkusimama? Ina maana hamfundishi dini. Kiswahili sawa, Kiingereza sawa, mahesabu sawa, dini mnamwachia nani? Naomba sana. Naomba sana. Makamu mwenyekiti, makamu mwenyekiti kwa? Makamu mwenyekiti simama. Basi umwambie mwenyekiti, nampa kazi ya kupitia shule zetu hapa jirani, aunganishe walimu wote wa Kikatoliki wanaofundisha kwenye hizi shule, waanzie chama chao. Kila shule ina chama cha walimu wa Katoliki, na hao waanze kuwa na mpango watakaoleta kwa baba paroko wa kusaidia kufundisha dini shuleni. Kile kipindi cha dini kinapokuwepo, fundisheni ninyi walimu. Lakini pamoja na ninyi masista, najua mtakuja nyuma huko na nitawafuatilia. Kuna wale wastaafu ambao nimeshaongea kweli. Nyinyi wastaafu mna shida gani? Msipochakarika mtakufa kabla wakati. Namna ya kuchakarika uendelee kuishi, nenda shuleni kafundishe watoto. Hey, tumia ule muda wako vizuri. Mama wewe unaitwa babu na bibi, changamka, nenda shuleni, fundisha dini. Njoo tutakupa vitendo ya kazi na syllabus kwa tusaidie kufundisha dini. Tunaweza tukamaliza ile tatizo tukikamatana sisi wote. Naomba hilo tulifanye, naomba, naomba, naomba sana. Juzi juzi mmesomewa hapa kwamba maaskofu wameomba tuwachangie, tuwasaidie katika kuendeleza shughuli za TEC. Nikawa nimeandika barua katika parokia zote, nikaomba msomewe, jumuiya zote mchangie kidogo sana, shilingi 10,000 tu, shilingi 10,000 tu, ambao mwenyekiti kama hamna mkija kwake anawapeni. Msije kwa mwenyekiti hata mmoja. Mko wengi jumuiya. Jumuiya ina watu wangapi? Jumuiya moja kwa mfano ya kawaida kabisa ina watu wangapi? Ngapi? Familia ngapi? Familia 15. Baba na mama mbili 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 mara 15 mara mbili ngapi? Kweli watu 30 mkosa shilingi 10,000? Siamini. Wangapi wameshaanza kutoa? Sasa sijaona Ilazo ikiingia kwenye system, sijaona. Labda katibu akunionyesha. Kuna waliotoa? Ha ha ha. Jamani, naombeni sana. Baba Padri, hukuwasomea zile namba za simu?
Naombeni sana hiyo michango muilete. Kuna namna mbili, unaweza ukaiweka moja kwa moja kwenye ile simu ulizopewa na kumwarifu mtunza hazina wa parokia, sio paroko, mtunza hazina unamwarifu, anaandika jumuiya fulani imeshatoa, na wengine mtaleta moja kwa moja jimboni, not jimboni, samahani sana, parokiani kwa mtunza hazina, sawa? Anaandika, mwishoni atatuletea majina na sisi tutamrudishia yale ambao wameleta moja kwa moja, si ndio? Mmesema ziko ngapi? Mwenyekiti na msaidizi pamoja na mtunza hazina 35, naomba 33. Ndani ya wiki ijayo nakupigia simu ndugu yangu, upokee na kuja mpaka nyumbani kwako. Asante sana, tafadhali naomba sana. Basi napongeza pia shughuli nyingine zote mlizozifanya, ikiwa ni pamoja na hili jengo ambalo kweli nilimwambia Bwana tubariki jengo litumike, akaniambia baba tunaingia ndani. Sasa naomba mwenyekiti limalizike, hii ni pesa nalala chini. Tukimaliza watu wanakodisha, tunapata hela. Pesa hizo kianzio cha kanisa. Lazima na sisi lazo mijitu ya sifa tuwe na kanisa la sifa. Si mmeona kanisa lile pale? Nataka mwabiti wale jamaa. Kwa hiyo kazi kwenu, na naomba sana nimalize kwa kuwapa habari njema. Nilikuwa nasema jana pia, najua kwamba mimi ndio nawakilisheni katika benki yenu ya Mkombozi, na nyuma hapo tumehangaika kidogo. Sasa mambo yetu ni mazuri mazuri mno. Tumepata faida nzuri sana mwaka jana, na mwaka huu tunagawa gawio kwa kila aliyeweka hisa pamoja na parokia yetu, na tunatoa hisa kubwa kweli. Ndani benki moja tu imewahi kutoa kiasi hicho na ziada kidogo, moja tena kubwa, moja tu. Kwa hiyo tumewabiti karibu wote mabenki haya wote, Mkombozi juu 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 zaidi, sawa eh? Sasa kama wewe Mkristo ndugu yangu, alafu utumie Mkombozi benki, kweli wewe unaipenda kanisa? Unaipenda kanisa? Ambaye hana account Mkombozi kafungue, bila hivyo nitakula. Hapana hapana. Naomba wote tukafungue account Mkombozi na tuitumie benki yetu. Tunaweka akiba ndani ya Mkombozi, tunakopa ndani ya Mkombozi. Mkombozi ndio benki yetu, Mkombozi ndio mama yetu. Tumeelewana wote? Mkawaambie na marafiki zenu. Na kama mwelewi ninachozungumza, mkaende kwenye soko la hisa muone tunavyopaa kule. Hao wengine wana macho juu juu tu, Mkombozi juu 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 zaidi. Basi naomba tujipongeze wote tena na kwaya kwa namna pekee. Makofi mengi kwa kwaya na kila mmoja aliyefanya lolote leo kufanya mambo haya yapendeze, matenti, wapiga picha hawa, naona Johari hapa, naona Mwangaza pale, naona na wengine siwafahamu, lakini wote nawapongezeni sana. Mwenyezi Mungu awabariki wote na tumsifu Yesu Kristo. Mapande mjapigia makofi ya kutosha jamani. Sijaona, sijasikia. Baba Jeji hajasikia pale.